Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, vikwazo nje ya forodha EAC vimalizwe, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ahidi fidia wanaopisha ujenzi bandari, habari katika ukurasa wa 20. Mazoea yameangusha ufanisi hisabati Kiswahili la saba, habari katika ukurasa wa 3. Biteko aita wa China kuwekeza katika umeme, habari katika ukurasa wa 7. Gredi ya taifa ya umeme yapumua, megawati 197 zaingia, upatikanaji wa imarika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mpango jumuishi magonjwa yanayoambukiza wazinduliwa, habari katika ukurasa wa 2. Sagini afunda wafungwa usalama wa wenza, habari katika ukurasa wa 20. Bashungwa fedha barabara Chalinze Arusha zitengwe haraka, habari katika ukurasa wa 7. Ziara ya waziri mkuu mkoa wa Songwe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matokeo darasa la 7 utata wanafunzi 40,901 kukacha, ni kati walioandikishwa kufanya mtihani mwaka huu lakini hawakufanya na kuacha maswali. Wapo wasichana 24,289, wavulana 16,612, serikali yaeleza. Wadau watoa angalizo, habari katika ukurasa wa pili. Majanga ya mafuriko yanavyotesa jamii, habari katika ukurasa wa 6. Somalia ndugu wapya jumuiya Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Mavunde awapa vijana nondo za maisha, habari katika ukurasa wa 9. Maalim Seif hayupo ila bado anaishi, habari katika ukurasa wa 8. Wanasiasa waonywa kususia uchaguzi, habari katika ukurasa wa 2. Kasi ya magonjwa ya ngono ini yashtua, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mateso wanayopitia wanawake wagonga kokoto, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mke wa ofisa polisi auawa na mchepuko, chanzo cha elezo ugomvi wa mtoto, naye ajiua kwa kujichana na kisu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia ataka kuondolewa vikwazo visivyo vya forodha EAC, habari katika ukurasa wa pili. Watumishi afya lazima kupimwa homa ya ini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ahidi fidia waliopisha miradi ya ujenzi wa bandari barabara, habari katika ukurasa wa 3. Wajawazito wajifungua kwa kutumia tochi ya simu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Wan Bissaka atakiwa DR Congo, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Aziz Ki aendelea kukimbiza ligi bara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, mawaziri ondoeni vikwazo EAC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiama chaja wapigaji wa mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa watatua mgogoro wa ujenzi wa jengo la halmashauri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uwekezaji kwa wanahabari wanawake kulikomboa taifa na matukio ya ukatili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika majaji wanawake wang'ara Zanzibar, Chatanda akemea ulawiti kwa watoto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo limeandika Simba tupeni raha leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awahakikishia fidia wananchi ni wale waliopitiwa miradi ya barabara bandari jumuishi, habari katika ukurasa wa pili. Jamii iepuke kupindisha haki za wenye mahitaji maalum, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waziri azindua harakati siku 16 udhalilishaji, habari katika ukurasa wa 3. Mpango usitishwaji mapigano Israel Hamas watekelezwa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, dhamira ya Rais Samia inatekelezwa kwa vitendo, ni ile ya kupeleka miundombinu ya umeme vijijini. Azindua mradi wa kupeleka umeme vijijini na vitongoji unaogharimu bilioni 5.2 ambao unatarajiwa kusambaza umeme katika vijiji 171 Mbozi, Ileje, Momba na Songwe. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Profesa Mbarawa awapa tano kampuni ya CCEC ujenzi wa reli SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa atoa maelekezo mameneja TANROADS akagua athari za mvua El Nino Hedaru Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mshindi wa tuzo bunifu ya Mwalimu Nyerere kushinda milioni 10. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia atafuna mfupa wa foleni Tunduma, trilioni 1.33 zaanza ujenzi wa barabara ya Igawa Tunduma kilomita 218, inahusisha ujenzi wa barabara ya mchepuko kilomita 48 Inyala Uyole hadi Songwe itakayopita nje ya jiji la Mbeya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa, Rais Samia anatamani kuona wananchi wanapata nafuu ya maisha. Habari katika ukurasa wa pili. Mshindi uandishi bunifu tuzo ya Mwalimu Nyerere kulamba milioni 10. Habari katika ukurasa wa 3. Profesa Mbarawa aipa tano kampuni ya CCEC ujenzi SGR Mwanza Isaka. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko akaribisha kampuni za China uwekezaji sekta ya nishati. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia ahutubia viongozi EAC, ataka utatuaji wa changamoto kwa nchi wanachama. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa kauli ujenzi wa barabara Igawa Tunduma. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari katika ukurasa wake mbele limeandika Biteko azipa michongo benki uwekezaji miradi ya umeme. Habari katika ukurasa wa 4. Wateja 100 wajizolea shilingi milioni 10 za draw 3 NMB Master Bata halipoi. Habari katika ukurasa wa 5. Kikwete atoa ushauri kuhusu bajeti ya halmashauri. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika mtoko wa wenye nchi, kocha wa makombe apewa timu afunguka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga boli Waarabu magoli yarudi kwa Chivavilo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni CR 3 Yanga 0. Mario Balotelli ya mkuta Italia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo saa 9:30 alasiri ni mechi ya pesa, ni Manchester City dhidi ya Liverpool. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL Jumamosi ni Newcastle vs Chelsea, mchezo utapigwa saa 12 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Benchika kocha mpya Simba yaikabili ASEC kwa Mkapa. Makonda atimiza ahadi yake Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam yapiga mkono, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwana FA ataka Bongo Flava viwanja vya ndege, habari katika ukurasa wa 21. BMT yaomba sapoti Twiga ikikipiga na Togo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani.
Lakini pia ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Simba tutawafuta machozi, kocha wachezaji waahidi kandanda safi ikiwaalika ASEC Mimosas, katika habari katika ukurasa wa 23. Aziz Ki aendelea kukimbiza ligi Tanzania bara, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Haaland kamili kuivaa Liverpool, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa